Nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Okay, nikasema acha niache. Sio kwamba sisikii maneno ya watu, nayasikia. Na sio kwamba nikiendesha naendesha ili kupinga maneno ya watu, no. Kwa sababu
Mpendwa mtazamaji wa Pheisal Media, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hujambo, karibu ili ni kujuze yote yanayojiri kwenye hii karakana na huduma ya mziki wa gospel, na kwa njia moja ama nyingine hauja subscribe, basi nakupa angalau dakika moja ili uweze kufanya hivyo, ili wakati mwingine tutapokuwa tunaweka habari kwenye channel hii, basi utakuwa wa kwanza kupokea habari hizo tena kwa utendeti zaidi. Sasa hii ya leo sijui niiweke wapi, kwenye nyepesi nyepesi au ushuhuda wa wiki. Natamani sana niweze kukurudisha nyuma kidogo, mwaka 2022 mwimbaji wa mziki Goodluck Gozbert kutoka Dar kule Tanzania 255 alipoachia wimbo kwa jina Wacha Waone akimshirikisha Martha Mwaipaja, wimbo ambao uliweza kufungua malango sana kwa kaka GG au ukipenda Goodluck Gozbert. Mwaka huu nakumbuka ulikuwa wa mafanikio makubwa sana kwa kaka Gozbert. Mojawapo ya ukumbi alioalikwa kuhudumu ni pale kanisani kwa Nabii Joe Devi pale Januari tarehe 10 mwaka 2022, ambapo ni kujuze kwamba pale aliweza kuzawadiwa gari jipya aina ya Mercedes Benz baada ya huduma siku hiyo. Hii hapa video yenyewe itazame, alafu nikupe uhondo zaidi.
Royale Gate.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau kusema amina, amina. Ahadi zako ni za kweli na amina. Wengine.
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua.
Sasa baada ya pale haikuwa swala la kutiliwa wazo, wengi walichukulia kuwa zawadi ya kawaida kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Wengi walizungumzia zawadi hiyo, ila sauti zilikuwa chini wakisema kwamba ni ukawaida wa mtumishi huyo kuwapa vitu au fedha mbalimbali. Sasa wikendi hii na wikendi ambayo imejawa na mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert, maana imekuwa ni wikendi yenye gumzo sana, kwani mwimbaji huyo kaonekana akilitia moto gari hilo. Je, kunani upande wa pili? Bila shaka kupitia mitandao yake ya kijamii video hiyo inasambaa sana, ambayo imekuwa ikimwonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert akilichoma gari kwa moto na kuteketea kabisa, huku akidai ni gari alilopewa na mtumishi wa Mungu Nabii Joe Devi. Je, ni nini kimesababisha haya yote na kumfanya ayachukue maamuzi haya? Huyu hapa, hebu tazama video hii alafu nipe maoni yako hapo chini kwenye comment section. Je, wewe unalionaje?
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua. Naitoa na
Bila shaka mpendwa, tunaendelea kulizamia zaidi swala hili. Kikubwa ni kwamba tukiangalia mwelekezo kutoka kwenye kitabu kitakatifu, nazungumzia Biblia takatifu, tuone mwelekeo ni upi haswa kutokana na tukio hili ambalo limeweza kushangaza wengi na bila shaka wengi wamekuwa wakilizungumzia weekend nzima. So kikubwa mpendwa, you just subscribe, sit back, maana utamu unaanzia papa hapa. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last born.